أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na durusi zetu za السلفية الوهابية، أفكارها الأساسية وجذورها التاريخية. Leo maudhui ya darsa yetu ya leo itakuwa inahusiana na njia wanazozitumia mawahabi kwa ajili ya kuzuia mijadala ya kielimu, kwa ajili ya kuzuia watu wanaowapinga kwa njia ambazo kwamba zisizokuwa za kisheria. Yaqulu al-Imamu hafidhahu Allahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bih: turuqu qam'i al-hiwari wan-niqashi wal-mu'aradati 'inda as-salafiyin al-wahhabiyin. Turuqu qam'i al-hiwari, njia za kuzuia majadiliano ya amani, waniqashi na minaqasha. Munaqasha ni hivyo hivyo kujadiliana kwa amani, walmuaradha na kuzuia kupingwa, inda salafiyin, kwa masalafi, alwahabiyin, mawahabi, alwahabia mawahabi, wasalafia na masalafi. Taifatun ni kundi, tasluku tariqata fardhi rai bilqahr, ni kundi ambalo kwamba linapita njia ya kulazimisha watu kukubali rai zao, bilqahri, kwa nguvu, walijbari, na kulazimisha watu. Wala tastami'u ila rai al-akhari, wala halisikilizi rai za watu wengine, zaimatan, likiwa linadai, anna raya al-akhara, ya kwamba hiyo rai nyingine, huwa qawlu ahli al-bid'a, ni kauli ya watu wa bid'a, alladhi, ambayo kwamba la yajuzu listimau, haifai kusikiliza, walisghau ilaihi, na kuipulika, yani kuisikiliza kwa makini. Bali yajibu radduhu, bali inapasa kuiradi, warafdhuhu, na kuikataa, duna maarifati wijhati nadharihi, basi na kujua njia za mtizamo wake, wa dalili, na dalili zake. Na hili ni swala ambalo kwamba utaliona liko wazi kabisa kwa wafuasi wa chama hiki cha mawahabi. Sona mara nyingine mtu apinga kitu, maulidi barazanji hii bid'a kadha, kimuuliza barazanji yenyewe unaijua? Haijui. Umeisoma? Hajaisoma. Yamesikia tu watu wanasema, basi naye yuwasema. Vipi wewe unaruhusu akili yako kupinga kitu ambacho kwamba hata kukifahamu hukifahamu? Yani ni suala ambalo kwamba kwa kweli linafikirisha na linatufanya tuone huruma sana watu wenye rai kama hizi. Yani vipi utapinga kitu pasi na kufahamu mtu dalili yake, kile kitu chenyewe unachokipinga hukijui? Waqad salaku fi tahqiqi qam'i hiwar waqad salaku, na hakika wamepita, fi tahqiqi, katika kuhakikisha, qam'i hiwari, kuzuia majadiliano, wa niqashi almuaridhi, na majadiliano ya amani ya yule mtu au wale watu wanaowapinga, iddata masalik, wamepita njia nyingi, wa turuq, na wamepita njia nyingi, iddata masalika wa turuqin, masalika ala wazni mafail ni katika zile mamnu min asarf, wa turuq, na njia nyingi, jamu tariq. Nulakhisuha, tutazifupisha, fi niqati atalia, katika nukta zenye kufuata. Mosi, alhajru alfikriyu almutamathilu fi nadhariyati hajri almubtadi. Njia ya kwanza ni alhajru alfikriyu, Lockdown ya fikra. Almutamathilu, yenye kujiwakilisha, fi nadhariyati, katika nadharia yao inayoitwa hajrul mubtadi'i, kumhama mtu wa bid'a. Hii ni nadharia ambayo kwamba inalenga kumweka mfuasi wa kikundi hiki cha mawahabi au masalaf katika lockdown ya kifikra, kwa maana wanamframe afikiri katika upeo fulani kiasi fulani, basi kisha wanakuweka katika hicho chumba hapo maalum, hutakikani kutoka, kwa maana hutakikani kusikiliza kitu kingine, wala hutakikani kujua kwamba huyu mwingine rai yake ni vipi wala dalili yake ni vipi. Ndio maana na lengo la kuzuliwa nadharia hii inaitwa hajrul mubtadi'i, kumhama mtu wa bid'a. Nafikiri mshawahi kusikia katika mitandao, fulani usimsikilize, fulani usimsikilize, fulani usikae naye, fulani hivi. Ndio hiyo sasa alhajrul fikriyo, lockdown ya kifikra. Wa huwa al-i'radhu, nayo nadharia hiyo ni al-i'radh an fikri mukhalifihi, kuzipuuza fikra za wenye kuwakhalifu, min jamii almadhahibi, kutoka kwa madhehebu zote, walfiraqi, na kutoka katika makundi yote. Haithu yuharimu ulamau lwahabia, kwa namna ambayo wanafikia kuharamisha wanazuoni wa Kiwahabi, ala atbaihim, kuwaharamishia wafuasi wao, waman yangharu biaqwalihim, na wala wanaoghurika na kauli zao, qiraata kutubil mukhalifin, wanaoharamishia kusoma vitabu vya watu wenye kutofautiana nao kifikra, au ilistimai lirayihim, au kusikiliza rai zao. Kama yuharimuna alaihim aljulusa, kama wanavyoharamishia vile vile kuketi maa mukhalifihim, pamoja na wanaokhitalifiana nao. Wama fi maana aljulus, na wanaoharamishia yale yaliyoko katika maana ya kuketi naye, kasadaqa, kama rafiki, wataarufi, na kufahamiana, wa nahwi dhalika, na mfano wa vitu kama hivyo. Fahum, basi wao kwa nadharia hiyo, yaqtauna jusura tarabut, wanakata na kuvunja madaraja na mabridge ya kuungana, walitilai ala fikri alakharin, wanavunja daraja za kutizama na kufahamu fikra za wenye kutofautiana nao, yani watu wengine, bitaswiri, kwa kuwasawirishia jambo hilo la kuwakataza kujua rai za watu wengine, anna hadha al-amra shar'iyyun, kwamba hili jambo la kisheria, ma'murun bihi fil Islam, limeamrishwa katika Uislam, walaysa al-amru kadhalika, na jambo haliko hivyo. Yani wakataza watu kuketi na watu wengine wanaohtalifiana nao na kujua rai zao, tena katika vazi la udini, kwamba hili ni jambo la dini, hufai kuketi na mtu wa bid'a. Na hili jambo haliko hivyo. Lidha, kwa sababu hiyo, ajiduni, najikuta mudtarran, nalazimika, lisharhi hadhihi alfikra, kusherehesha fikra hii, fikrati wujubi hajri almubtadi, fikra ya kupasa kumhama mtu wa bid'a, alati, fikra ambayo kwamba hiya min ususi alafkari salafia alwahabia, ni katika misingi ya fikra za usalafi. Tuko vizuri sana. Wa tafnidi hadhihi alfikra, na kuikosoa na kuiradi fikra hii, wa tazyifiha, na kubainisha ufeki wake. Shay'ul muzayyaf ni kitu ambacho kwamba ni feki, tazyifu shay ni kubainisha ufeki wake. I'lamu, fahamuni, annahu, ya kwamba liahamiyati qat'i jusuri ittisali atba'ihim, kwa sababu ya umuhimu wa kukata madaraja ya kuungana wafuasi wao, bilfiraqi, na makundi, walmadhahibi alukhra, na madhehebu mengine, wa ta'mini adami khuruji nnasi, na kuaminisha kutoka watu, min madhhabihim, kutoka katika madhehebu yao, wa fikrihim, na fikra yao. Ikhtarau, wamezua, Qaidata hajri almubtadi'i, kanuni ya kumhama mtu wa bid'a. Wajaaluha, na wakaifanya kanuni hii asla afkarihim, ni msingi wa fikra zao, fi da'watihim, katika malinganizi yao na mahubiri yao, wa fi qam'ihim lilhiwari, na katika kuzuia kwao hiwar wa niqash, na majadiliano ya amani. Lidha, kwa sababu hiyo, la budda lana, hakuna budi kwetu sisi, an nunaqisha hadhihi alqaida, tuijadili kanuni hii, qaidata hajri almubtadi, kanuni ya kumhama mtu wa bid'a, hata yatabayana fasaduha, hata ubainike ufisadi wake, yani ubaya wake, wa annaha, na kwamba kanuni hii taani alqahra, kanuni hii inamaanisha kuwalazimisha watu kukubali fikra, wadaktaturia, na udikteta wa kifikra. Wala yafutuna, na pia isitupite, anunabia huna, tutanabahisha hapa, ila anna hajara almubtadi, ya kwamba kumhama mtu wa bid'a yadullu ala aliflasi alilmi, kunajulisha juu ya kufilisika kwa kielimu, wa adami alquwati alilmiya, na kutokuweko kwa hawa mabwana nguvu ya kielimu, wa dhafi alqudra, na udhaifu wa kuweza, ala muqaraati alhujjati bilhujja, udhaifu wa kuweza kupinga hoja kwa hoja, wa fahsi aladilla, na kuzipembua zile dalili, wa adamu listidadi, na kuto kujiandaa, litaslimi lilhaqi, kuikubali haki, walidhani, na kusarenda na kukubali, linataiji lilmiya, kukubali natija za kielimu ambazo kwamba zinazopatikana baada ya kujadili nusus, baada ya kupembua dalili. Kwa maana ukishasema huyu mtu sikae naye, kwa maana huko tayari kuikubali haki, wala huko tayari kuketi mkajadili zile dalili za huyu na yule, kisha baada ya hapo yale zile natija na matokeo ambayo kwamba mtakayopata baada ya kujadili zile dalili ukubali, maana yake huko tayari. Ndio maana yake hata taban tutabainisha mbele. Wa hadha ma najiduhu min alwahabiyya, na hili ndilo ambalo kwamba tunalipata kwa mawahabi. Wa huwa nalo annahum, ni kwamba wao la yastati'un, hawezi, an yunadhiru alulama, kujadiliana na wanazuoni wakubwa, bali yataharabun, bali wanakimbia, min kulli shakhsin, kumkimbia kila mtu, yadhunnuna, wanaodhania, annahu qawiyun, ya kwamba ana nguvu, min annahiyati alilmiya, katika upande wa kielimu. Wa innama yunadhirun, hakika wanafanya mijadala, wayujadilun, na wanajadiliana, man yarifuna, yule wanayemfahamu, annahu dhaifun, kwamba ni dhaif, fi ilmi, katika elimu, au min almubtadiin, au katika wale watu walio katika marhala au daraja au ngazi ibtida, min almubtadiin, yani wale watu wa kwanza, alladhina, ambao kwamba makindagati katika elimu, alladhina, ambao kwamba la yaarifuna asalibahum, hawajui njia zao, yani hawazijui njia za mawahabi, wa turuqahum, na njia zao, fi talbisi ala albusata, katika kuwafanyia talbis, propaganda, na kuwahadaa watu wa kawaida, wasathiyin, na watu wa juu juu, yani waliosoma juu juu, waliosiokuwa na maarifa ya ndani. Fayaghlibunahum biljadal, kwa hivyo wanawashinda, yani mawahabi wanawashinda hawa watu biljadal, kwa mjadala, bitariqati aljadal albizanti, kwa kupitia njia ya mjadala unaitwa albizanti. Albizanti ni namna fulani ya mijadala ambayo kwamba ilikuwako kwa watu wa falsafa huko nyuma, katika falsafa za Kiyunani, Kigiriki. Ni njia ambayo kwamba ya mjadala ambao kwamba usiokuwa na natija, inakuwa ni mabishano tu, si majadiliano. Unajua kuna majadiliano na kuna mabishano. Kwa hiyo aljadal albizanti ni namna fulani ya mjadala wa kimabishano, to kama tunavyoona hivi na mawahabi, hey, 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 jitu la bid'a, hey, kafiri, hey, hey, mara amemshika huyu kitabu, hey. Kama vile tulikuwa tukiona mijadala akifanya yule Muzammil al-Fakiri Salafi la Kiwahabi la Sudan. Mara amemrukia mtu, mara hivi amepiga kelele, ameruka, amefanya nini. Ndio inaitwa aljadal albizanti, haina natija. Baada ya hapo yudhihiruna, wanadhihirisha liatbaihim, kwa wafuasi wao, walilama, na kwa awam, watu wa kawaida, wadhuafa, na madhaifu, annahum, ya kwamba wao nadharu aimat ahli lilm, wamejadiliana na maimamu wa watu wa ilmu, min mukhalifihim, kutoka kwa watu wanaokhtalifiana nao, wa annahum taghallabu alaihim, wamewashinda, wafahamuhum, na wamewanyamazisha. Qad dhahara alhaq, haqi imedhihiri, Allahu akbar, wa ila akhir ma yaqul, mpaka mwisho wa yale wanayosema. Wama huwa mashhuru, na kwamba ni mashhuru maalum anhum, yafahamika kutoka kwao. Naam, huwa mara nyingi iko hivyo, watu wa ilmu wanawakimbia. Hata Al-Imam Hassan bin Ali Saqaf wakati yuko bado kijana, yeye yuko Jordan na Albani pia alikuwa yuko Jordan, akimfuata tujadiliane, Albani akimkimbia akisema hana muda, hana muda. Hasa vitabu vyake hivi alikuwa akiandika, ameandika Albani aliandika Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wa sallam. Al-Imam Hassan bin Ali Saqaf akaandika kitabu Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wa sallam, akampelekea hiki hapa kiradi kama unaweza. Ajib, vitabu vingi sijui ile nini ile Tanaqudhat al-Albani al-Wadihat ya Imam Hassan bin Ali Saqaf akimradi Albani taban katika tanaqudhat zake katika hadithi zile zote ameziandika enzi za uhai wa Albani, lakini ajib, hakuna kitabu alichokiradi Albani hata kimoja. Hakuwa na uwezo wa kielimu. Wacha kuradi nini? Kuradi kitabu. Alimamu alimfuata, tutaka tujadiliane. Albani asema sina muda. Alimpigia simu asema sina muda. Ajib, siku moja wanafunzi wa Imam Hassan al-Saqaf, tena wanafunzi mubtadiin, walikuwa na miezi miwili kwa Imam, walienda kumtembelea Albani wakati yuko ameenda Yemen. Walienda kumtembelea, walipofika akaanzisha mjadala nao, walijadiliana naye masaa 9. Akhi, masaa 9 wanafunzi ambao kwamba ni mubtadiun, wana miezi miwili, imamu mwenyewe atuambie, wana miezi miwili ilikuwa kwake, walijadiliana na Albani masaa 9. Kumbe wakati ule wajadiliana, Albani alikuwa arekodi yale majadiliano. Baada ya miaka mingi kupita, wakakata kata baadhi ya majadiliano, wakarusha kwenye mitandao, wakasema angalia wanafunzi wa Saqaf wamejadiliana na Albani, wameacha mtizamo wa Saqaf. Taban wote ni uhadaifu tu na propaganda. Taban na mawahabi siku zote ni watu wa propaganda tu, ni watu wa propaganda. Kama hivyo wanavyofanya mara nyingine, watachukua klipu ya mtu, watakata kipande ambacho kwamba wanachokitaka, waondosha maneno katika siyaki yake. Mtu alikuwa akizungumzia kitu fulani, wakakata kipande, haya mengine yanayokamilisha haya maneno wakayaacha, kisha wakachukua kile kipande wakaanza kukirusha. Propaganda ndo zao. Basi wakarusha kwenye mitandao, hey, wanafunzi wa Sagafu wameacha mtizamo wake baada ya kujadiliana na Sheikh Albani kadha kadha. Baada ya hapo ikarekodiwa clip na Imam Hassan bin Ali Saqaf na mmoja katika hao wanafunzi wake ambao kwamba enzi hizo walienda kujadiliana naye, akasema la, hatujaacha mtizamo wetu sisi bado tuko na Imam Hassan bin Ali Saqaf, na mjadala ule ulikuwa hivi na hivi, na majadiliano hayajarushwa yote, bali wamekata baadhi ya majadiliano tu, mengine wameacha. Hakadha. Sasa ikiwa huyo ndio kiongozi wao Albani, je, wafuasi wake? Albani enzi uhai wake alimkimbia Maulana, lakini alikuwa akiona watu kama hivi mubtadiin, watu ndo waanzao sasa makindagate katika elimu, watu wana miezi miwili Sheikh kwa imamu, walimpelekesha masaa 9 habibi, sawir. Watu wana miezi miwili wanasoma kwa imamu, wamejadiliana na Albani masaa 9. Je, ingekuwa wale vijana na mwaka mmoja pale kwa imamu, ungejadiliana na Albani masaa mangapi? Sasa imamu akaja akasema, mimi nataka tujadiliane na wewe, waniambia huna muda. Umepata wapi masaa 9 ya kujadiliana na wanafunzi wangu? Imamu akasema, lakini hii yaonyesha kwamba mustawa wake sio kujadiliana na mimi, ni kujadiliana na wanafunzi wangu. Hakadha. Wa inna adaqa man takallama ala qa'idati hajri al-mubtadi'i, Hakika wa inna, hakika ambayo ilivyo, adaqa man takallam, yule aliyezungumza kwa undani zaidi, ala qaidati hajri mubtadi, kuizungumzia kanuni hii ya kumhama mtu wa bid'a, waradda ala alfikri alwahabi, na akairadi fikra hii ya kiwahabi, fi tamassukihim biha, katika kushikamana kwao na kanuni hii, wafannada mazaimahum, na akayabomoa madai yao, fima yataallaqu biha, katika yale yanayofungamana na kanuni hii. Huwa alimamu sharifu almuhaddithu imamu alasri Sayyidi Abdullah ibn Siddiq Alghumari Alhasani fi risalatin, katika risala khassa mahsusi, samaha, ameita Annafhatu Dhakiya fi bayani anna alhajra bid'atun shirkiya. Wa innani, na hakika yangu mimi, ulakhisu ma jaa fiha, nitafupisha hapa yale yaliyokuja katika risala hiyo, fi mulhaqin khasin, katika fail maalum, tajidunahu, mutalipata, akhira hadha alkitab, mwisho wa kitabu hii. Falyurajihu, na alirejee, man shaa tawassu, mwenye kutaka kujikunjua, wafahama hadhihi alqadhiya, na kuifahamu qadhiya hii, fa innaha mas'alatun muhimma, kwani haya masala ni muhimu sana. Thani turuqi allati, ya pili katika njia ambazo kwamba salakaha alwahabiyun, wamezipita njia hizo mawahabi, liqam'i alhiwar, kwa ajili ya kuzuia majadiliano ya amani, walmuaradhati alfikriya, na kupingwa kwa kifikra au ushindani wa kifikra. Alkaidu, ni kuwafanyia vitimbi, wabathu lishaat, na kueneza propaganda, alkadhiba, za urongo, ala khusumihim, dhidi ya maasimu wao. Hizi ni katika mbinu ambazo kwamba hata huku sisi tunawaona. Kiona mtu huyu hatumwezi kifikra, kielimu, wanaanza kueneza propaganda dhidi yake. Ni kama sisi tunavyoona, tunavyoenezewa propaganda, huyu amenunuliwa na mashia, huyu ni kibaraka wa mashia, huyu kadha, huyu kadha. Ndio maanake huwa mara nyingi hatuna pressure na hizi propaganda, kwa sababu twazijua kwa kuzisoma, si kwa kuzisikia, la, twazijua. Kwa hivyo sisi wakati tulipokuja katika uwanja huu wa dawa na tukaanza kupinga fikra hizi uvundo za kiwahabi, tulijua kwamba haya yatatokea. Ndio maanake huwa hatuna pressure, kwa sababu tayari tushajengwa kisaikolojia. Na sisi lengo la kuweka durusi kama hizi pia ni kuwajenga vijana ambao kwamba wanaoinukia sasa katika uwanja huu wa dawa kisaikolojia, na wafahamu mbinu za mawahabi, watumia mbinu gani kuwadhoofisha mahasimu wao au kuwadhoofisha watu wanaotofautiana nao kifikra. Watumia mbinu nyingi. Katika mbinu hizo ni kuwadhoofisha kisaikolojia kwa kueneza propaganda, huyu kadha, huyu kadha. Sasa baadhi ya watu sasa ambao kwamba hawajajengeka kisaikolojia, washasikia hivyo, wanaanza kuvunjika moyo sasa. Mimi sasa itakuwaje, hawa jamaa wananisema hivi kadha kadha, washakumaliza. Fahum yarmuna mukhalifahum, basi wao wabambikia watu wenye kutofautiana nao, fil fikri, katika fikra, bilibtidaa, wabambikia jina la ubida, kwamba huyu ni mubtadi, mzushi huyu, wa shirki, wawatupia ushirikina kwamba huyu ni mtu wa shirki huyu. Ushaona? Fahum yarmuna mukhalifa, watuhumu watu wenye kutofautiana nao, bilibtidaa, kwa uzushi, wa shirki, na ushirikina, waljahmia, na ujahmia, wanahu aduu sunna, kwamba ni adui wa sunna, wa tauhidi, na adui wa tauhidi. Tasikia huyu mtu adui wa sunna, adui wa tauhidi. Akhi, vipi atakuwa mtu adui wa sunna wakati atumia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akubali katika marejeo ya kisheria baada al-Quran al-Karim? Vipi atakuwa ni adui wa tauhidi mtu asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa yastaqbilu qiblata almuslimin? Vipi atakuwa adui wa sunna? Lakini mushkila ni kwamba watu washindwa kutofautisha baina ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ufahamu wao. Yani hawa bwana mawahabi hawa masalafi, mtu akipinga fikra zao utasikia wanaanza kueneza kwamba huyu ni mtu ni adui wa sunna. Yani wachanganya baina ya sunna na ufahamu wao.
Ufahamu wako si sunna. Sunna ni kitu mbali na ufahamu wako ni kitu mbali. Kwa hivyo mtu kupinga ufahamu wako hajapinga sunna, Sheikh. Ufahamu wako sio sunna, sunna ni kitu kingine. Ufahamu wako au ufahamu wa shekhe wako katika kuifahamu sunna ni vitu vingine. Au mtu kupinga uthubutishaji wako wa hadithi, huyo bado hajakuwa ni adui wa sunna, kwa sababu kuna hadithi kwako ni sahihi, kwangu mimi kwa vigezo vyangu si sahihi. Kama vile kuna hadithi ambazo kwamba kwetu sisi ni sahihi, kwa wao ni dhaifu. Kwa hivyo hatuwezi kumuita kwamba ni adui wa sunna kwa sababu amepinga hadithi ambayo kwamba kwetu ni sahihi. La, mustahil. Hakadha. Bali yaftaruna ala nnas, bali wazulia watu umuran kathira, mambo mingi, tataallaqu bi'aradhihim, inayofungamana na heshima zao, dhawatihim, na dhati zao, yani wao kama wao, personality. Bali yarmunahum bilyahudiya, mara nyingine wanawatuhumu kwa Uyahudi kwamba huyu ni Myahudi, wanahum madususuna, kwamba wamepenyezwa kutoka katika safu za Mayahudi, baina sufufi almuslimina, wamepenyezwa kuingizwa katika safu za Uislamu, kwamba hawa ni makafiri wamepenyezwa, liifsadi aqaidihim, kwa ajili ya kuharibu itikadi zao. Wa hadha maalumun mashhur, hili lafahamika na ni mashhur. Hata sisi pia kuna baadhi ya watu wametutuhumu kwamba huyu bwana itakuwa ni Myahudi, huyu ameingizwa katika sufufi za Waislamu. Hakadha, hizi ni mbinu zao ambazo kwamba watumia kuwaua mahasimu zao kisaikolojia. Qad istamala salafu haulai alwahabia almuasirin, na hakika wametumia watangulizi wa hawa mawahabi wa kisasa ibarati takfiri, wametumia ibara za kukufurisha, watadhlil, na kuwapotosha, linaili min mukhalifihim, kwa ajili ya kuwa crash watu wenye kutofautiana nao, wa khusumihim, na mahasimu zao katika fikra. Wa min dhalika, katika hayo mawarada, ni yale yaliyokuja fi kitabi sunna, katika kitabu sunna libni Ahmada, cha mtoto Ahmad bin Hanbal, wa fi ghairihi, na katika vitabu vingine visivyokuwa hicho kitabu sunna cha mwana wa Ahmad bin Hanbal. Wa min dhalika, katika hayo qauluhum, ni kusema kwao, almurji'atu, murji'a, watu wenye itikadi irja tuliobainisha, mithlu sabiin, ni kama Mayahudi. As-sabiun ni kundi katika makundi ya Mayahudi. Murji'a ni katika Uislamu, wao wasema ni kama Mayahudi. Almurji'a, murji'a yahudu alqibla, na Mayahudi ya watu wenye kuelekea kibla, ni Mayahudi wa Kiislamu. Kitabu Sunna li Abdullah bin Ahmad, jalada ya kwanza, sahifa ya 341. Wanasema Arrafidha Shia akfaru min alyahudi wan nasara, ni makafiri zaidi ya Mayahudi na Manaswara. Hicho ndio kitabu Sunna cha mwana Ahmad bin Hanbal. Je, haya yana mafungamano na sunna? Ndio maana yake tulisema katika durusi moja, darasa moja hapa kwamba kuna sunna ya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu kuna sunna za watu. Hizo sunna za watu ndizo tusizozitaka, kisha baada hapo tutuhumiwe kwamba ni maadui wa sunna. Hii ni sunna sasa? Hii si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni sunna ya watu. Hii ni sunna ya watu. Kwa hivyo huwezi kuzua mambo yako kisha ukaivisha jina la sunna kisha ukalazimisha watu kuyafuata. La, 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 mustahil. Mustahil. Wasema almu'attila, mu'attila wakikusudia Ashaira, Maturidia wengine, akfaru min almushrikina. Mu'attila ni wenye kuatilisha sifa za Mungu kwa mtizamo wao. Maana wao wamsifia Mwenyezi Mungu kwamba ana mguu, ana mikono, na mtu mwenye kupinga haya mambo ambayo kwamba hayalaikiani, hayaendani na sifa za Mwenyezi Mungu kwa sababu yapingana na Qur'an. Mwenyezi Mungu asema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hivyo mtu mwenye kuyapinga haya wasema huyu ni mu'attil, apinga sifa za Mwenyezi Mungu. Akfaru min al-mushrikina, wasema hawa ni makafiri zaidi ya washirikina. Almurji'atu walqadariya, murji'a na qadariya, laisa lahuma nasibun fil islam, hawana fungu lolote katika Uislamu, yani hawana chochote katika Uislamu. Alhanafia, mahanafi, wafuasi wa Imam Abu Hanifa, kalususu, ni kama majizi tu. Haya ndo yaliyoko katika hivyo vitabu wa vitabu kutubu sunna, kitabu sunna. Ukiangalia jina hiki ni kitabu sunna, ni kitabu cha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina limetumika kuhadai kwa ajili ya kuwahadaa watu tu na propaganda, wakusudia sunna za Ahmad bin Hanbal na sunna za mwanawe na grupu lao. Hii si sunna ya Mtume Sheikh. Hii si sunna ya Mtume Sheikh. Sunna gani hii? Mauozo haya kutupwa kwa debe la taka.
Ndio ameweka katika vitabu vitavyo kutubu sunna. Eish sunna hai sunna sunna eish sunna sunna. Haya, katika mbinu zao wasmuhum lilmutaawilina linnususi kalashaira wa ghairihim, wasmuhum kuwatia dosari kasoro, lilmutaawilina linnususi, watu wenye kuzifanyia taawili nafsi, kalashaira, kama ashaira wa ghairihim na wengineo, bilmulhidin, watia kasoro ya kwamba hawa ni mulhidina, ni mapagani hawa. Yani mtu mwenye kuifanyia taawili nafsi wasema huyu ni mulhid, pagani. Wa makhanithi almu'tazila, wawaita kwamba ni wasenge wa Mu'tazila. Asif, hizi ni ibara zao, hatuna namna tuziseme vile vile zilivyo. Al-Imam asema katika hashia 87, dhakara dhalika, amelitaja hilo Ibn al-Qayyim yani Ibn Qayyim al-Jawziyya fi akhir waraqatin, katika karatasi ya mwisho min kitabi, ya kitabu chake Ijtimai al-Juyush al-Islamiyya. Hiki ni kitabu cha Ibn Qayyim al-Jawziyya, na nafikiri tushawahi kuwasomea haya maneno akiwaita kwamba Ashaira ni makhanifu al-Mu'tazila. Tab kiapa Ijtimau al-Juyush, tawasomea ibara hii inshallah. Wa qawluhum aidan, na kauli yao vile vile, aljahmiyatu kuffarun, jahmiya ni makafiri, wafuasi wa Jahm bin Safwan radhiyallahu anhu. Wasema alqadariyatu kuffar, qadariya ni kuffar, arrafidhatu kuffar, shia ni makafiri, alqadariyatu majus, qadariya ni majusi. Na mfano ibara kama hizi. Imamu asema hadhihi alfiqra au faqra, kipande hiki naqaltuha, nimekinukulu min kitabi, kutoka katika kitabu Qira'atun fi kutubi al-aqaidi al-madhhab al-hanbali namudhajan. Hiki ni kitabu cha al-Allama al-Bahatha Fadilatu Sheikh Hasan bin Farhan al-Maliki hafidhahu Allah ta'ala faka asrah, mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Alikuwa ni muwahabi huyu, kisha baada ya kusoma kumaliza chuo na kufanya tafiti za kiuhuru mwenyewe akaacha fikra za kiwahabi, akawa ni mtu mu'tadil na akawa apingana nao kwelikweli, na wakashindwa kujadiliana naye. Mjadala kadhaa walifanya naye, lakini walishindwa. Mwisho hapo wakamweka jela, mpaka sasa hivi yuko jela. Na hii ndio mbinu huwa wanastubia. Kushindwa watakufanyia vitimbi tu mpaka ukamate. Ndio manake hawataki watu kusoma fikra zingine, hawataki watu kuwasikiliza wengine, kwa sababu watasanuka kifikra. Wakishasanuka kifikra watakuwa kama kina Sheikh Hasan bin Farhan al-Maliki. Na mfano wa Sheikh Hasan bin Farhan al-Maliki ni wingi kweli kweli ulioacha Uwahabi, sababu ukiusoma tu Uwahabi vizuri na ukasoma fikra za watu wengine, basi huwezi kuwa tena Wahabi. Ndio manake wamewekea lockdown ya kifikra. Waqad ramana al-Imam Hasan asema, waqad ramana al-Albani, ametuhumu sisi Albani al-mutanaqid, jitu la kujigonga hili, bil Yahudi, ametuhumu na Uyahudi. Faqala fi muqaddimati al-jadida, kwa namna ambayo alifikia kusema katika utangulizi wake mpya, al-mujallad al-awwal, mujallad wa kwanza, min silsilatihi sahiha, katika kitabu chake silsilatu sahiha, maana maneno ambayo kama ni haya. Asema akimwambia Imam, innaka, hakika yako wewe, duna shakkin au raibin, pasi na shaka, dasisun baina almuslimin, wewe umepenyezwa kwa Waislamu, wa min a'dai lislam, wewe ni katika maadui wa Uislamu, kalyahudi, kama Mayahudi wa ghairi na wengineo, liifsadi aqaidihim, umepenyezwa kwa ajili ya kuharibu itikadi zao. Umeona propaganda hizo Sheikh, mtu muslim, allama kabir, muhaddith, faqih, mufassir, min ahli albayt. Subhanallah, fujo hizo. Mtu min ahli albayt, katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kwao khairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia tuishi nao kwa wema, kwa sababu wametofautiana naye kifikra, wamtuhumu kwamba ni Myahudi. Wewe naye nani afaa kutuhumiwa kwamba ni Myahudi? Ramatni bidaiha wansallat, ndo hiyo. Alimamu asema raji tahlila hadhihi almaqala, Rejelea uchambuzi wa makala haya. Wa munaqashata raja tahlila hadhihi almaqalati wa munaqashati, na uchambuzi kujadili ma yaduru haulaha, yale yanayozunguka katika masala haya. Wa munaqashati fikri al-Albani, na kuzijadili fikra za Albani fi al-juz' athalith, katika juz' ya tatu min kitabi Tanaqudhat al-Albani al-Wadihat, sahifa 301, wama qablaha wa ba'daha, na ile iliyoko kabla yake na baada yake. Waqad sannaftu kitaban, na hakika nimetunga kitabu, samaitu, nimekiita Qamusu Shataimi al-Albani, kamusi ya matusi ya Albani, wa alfadhuhu al-munkara, na matamko yake mabaya, alati ambayo kwamba yutliquha ala al-ulama, anayotumia kwa wanazuoni, kuwaita wanazuoni. Falyurajiuhu, na akirejea hicho kitabu. Man arada tawassu, mwenye kutaka kujikunjua, bilitilai ala hadha albab, kufahamu mlango huu. Thalithu turuq allati salakaha alwahabiyun, njia tatu walioipita mawahabi, liqami alhiwari, kwa ajili ya kuzuia majadiliano ya amani, walmuaradhati alfikriya, na kupingwa kwa kifikra, shijar ni maugomvi, wadharbu na kuwapiga watu, watakhribu na kuharibu, waliqtitalu bisilahi ahyana, na mara nyingi kufikia mpaka watu kupigana kwa silaha, gaidi wa kiwahabi. Salaka alwahabia, wamepita mawahabi, tariqa shijari, njia ya magomvi, watakhribi na kuharibu, maalmuaridhi, pamoja na wenye kupingana nao kifikra, fi sabili qam'i alhiwar, katika njia ya kuzuia majadiliano maho, pamoja na huyo mwenye kutofautiana nao kifikra. Hinama yuflisuna ilmiyan, wakati wanapofilisika kielimu, hawana tena namna. Waqad hadatha, na hakika limezuka hili, fil adidi min buldani alalami, katika miji mingi ya ulimwenguni, wa khasa hasasa fil biladi allati, katika miji ambayo kwamba lahum fiha shaukatun, wana nguvu ndani yake. Ay yadhriba ba'd afradihim, imetokea kupiga baadhi ya wafuasi wao, mukhalifa yule mtu, kumpiga mtu mwenye kutofautiana nao, fi rai, katika rai, au man yatlubu niqasha mahum, au kumpiga yule mtu mwenye kutaka mjadala nao, fayahjumu alayhi, anamvamia baadhi afradihim, baadhi ya wafuasi wao, bidharbi, kwa kumpiga, walakmi, na kumpiga magumi na mateke. Waqad hadatha hadha kathiran, hili limetokea sana. Nafikiri hili liko wazi, hata halihitaji sherehe, kwa sababu sote tufahamu magomvi ya misikitini, kupiga watu, kuvamia misikiti, ugaidi huu ambao kwamba unanasibishwa na Waislamu, wote haya ni mazao ya fikra za Uwahabi na vijana walioghurika na fikra za Uwahabi. Na matukio ya Budirogo, Mombasa hayako mbali, matukio ya Arusha hayako mbali, matukio ya Kibiti hayako mbali. Haya yote ni mazao ya fikra za Uwahabi. Waqad hadathana baadhi ikhwanina thiqat, na hakika wamenihadithia mimi baadhi ya ndugu zetu wa kweli waaminiwa, fil Yaman, katika nchi ya Yaman, annahu, ya kwamba huyo bwana, indama alqa darsa, na wakati alipotoa darsa, khalafahum fihi, aliwakhalifu ndani ya darsa hiyo, fi baadhi alafkari allati, katika baadhi ya fikra ambazo kwamba yatabannaunaha, wanazoziitakidi, hajama alaihi baadhi afradihim, walimvamia baadhi ya wafuasi wao, wadharabuhu, na wakampiga, hatta anna ahadahum, mpaka ikafikia mmoja katika wao mawahabi, dharabahu ala rasihi, alimpiga kichwani, bialati tasjil, kwa ala ya kurekodia, kifaa cha kurekodia, yani kamera, alati ambacho kwamba kanat fi yadi, kilikuwa katika mkono wake. Yani alipotoa darsa akawakhalifu ndani yake, walimshambulia kumpiga, hata kamera waliacha tena kurekodi, akampiga nayo kichwani. Namna hivi ndivyo wanavyofanya mawahabi, na huu ndio huenda wazimu wao katika kuwazuia watu wasiwakhalifu katika fikra. Na ukiona sehemu umetulia, ujue ni kwa sababu wamebanwa tu na sheria. Bal amadu ila qat'i tayari alkahrabai, bali walifanya kusudi kabisa kwenda kukata umeme, fi kathiri min almasajid, katika misikiti mingi, wa muntadayati almuhadharat, na maholi ya mihadhara, Litakhribi almuhadharati, kwa ajili ya kuharibu mihadhara, wanadawati allati, na mikutano ambayo kwamba yaqiduha unasun, wanaoifanya watu, yukhalifuna alwahabiyin, wanao wakhalifu mawahabi, wasalafiyin na masalafi, fi fikrihim wa araihim, katika fikra yao, au fi fikrihim, katika fikra zao, wa araihim, na rai zao. Hatta anna alhala, mpaka hali wasala imefikia, fi baadhi manatiq alyaman, katika baadhi ya vitongoji vya Yemen, wal Pakistan na Pakistan, wa baadhi buldani al-ukhra, na baadhi ya miji mingine, ila an yahmilu silaha fi wajhi ikhwanihim, wamefikia mawahabi katika miji hiyo kubeba silaha mbele za ndugu zao almuslimin Waislam, alladhina ambao kwamba yukhalifunahum fi rai, wanaokhalifu katika rai, wayaktulunahum, na wanawaua. Nafikiri haya mambo si mageni. Pakistan nafikiri tumeona sana misikiti ya Kishia ikivamiwa na kuripuliwa. Nafikiri hata karibuni tu matukio kama haya yameripotiwa sana Pakistan na Afghanistan. Mawahabi waenda walipua misikiti ya watu wanaotofautiana wa kifikra, hasa Shia au matarika masufi. Wanaenda wanailipua kwa mabomu, wanapiga risasi wakiwa na swali mara nyingine. Haya yote ni mazao ya fikra za Uwahabi. Kwa hivyo Uwahabi, ukisema Uwahabi au Salaf umesema ugaidi, ukisema ugaidi umesema Uwahabi. Yani vitu ambavyo kwamba haviachani. Wa aqrabu mithalin lana, na mfano ulioko karibu kabisa na sisi, ala dhalika, juu hilo, Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, ni Muqbil bin Hadi al-Wadi'i fi Yaman, katika Yaman. Walwahabia, na mawahabi, alladhina ambao kwamba yaktuluna shia, wanawaua Shia, wa ghairahum, na wengine, fi Pakistan, Pakistan, wa Afghanistan, Afghanistan, wa tilka alaqalim, na vitongoji hivyo. Nafikiri mambo haya waweka wazi kabisa kwamba hao makafiri wafao wauawe hawa. Wayasema baadhi ya watu wafikiri kwamba wasema tu ni kwa sababu ya mizuka ya kifikra tu. La, ndizo itikadi zao, wakipata fursa tu. Muqbil bin Hadi al-Wadi, gaidi kubwa ile ya Kiwahabi, lisoma Madina, chuo kikuu cha Madina. Lipoenda Yemen kule lileta fujo nyingi sana. Alienda Adan kule kuvunja makaburi ya ulama, kuvunja makaburi ya masharifu, tena kwa kutumia vilipuzi, mabomu. Muqbil huyu gaidi kubwa hili lifanya vurugu sana kule Yemen. Kisha baada ya hapo, baadhi ya nchi ambazo kwamba zina ushirika na Shia wa hilo eneo, wanapoingilia kati kuzuia huu ugaidi, wanaonekana wao ndio walioleta fujo. Wahakadha Saddam Hussein alimvamia Iran. Iran alipolipiza akaonekana kwamba Iran ameharibu au ameuvunja mji wa Ahlusunnah wal Jamaa. Ikhwani, msichanganye baina ya mawahabi na Ahlusunnah wal Jamaa. Msichanganye baina ya ugaidi wa mawahabi. Ugaidi wa mawahabi ni wao, Ahlusunnah wal Jamaa ni wote sisi. Msilihodhi hili jina la Ahlusunnah wal Jamaa kwa vikundi vya magaidi, kwamba ikitokea leo Iran amepambana kikundi fulani cha magaidi au Al-Qaeda au nani, wameua Ahlusunna. La, sema wameua magaidi wa kiwahabi. Alaihim la'ainullahi tatara ila yaumiddin. Wa hakadha, na namna hiyo, kana halu salafihim, ndio ilivyokuwa hali ya watangulizi wao, fil madhi, katika wakati uliopita. Faqad ittakhadha alhanabilatu, kwani hakika wameufanya mahanabila wafuasi wa Ahmad bin Hanbal alunfa alfi'liya, ugaidi, tunaweza kuita ugaidi wa kivitendo, baada unfi alaqwal, baada ya ugaidi wa kauli, kwa maneno, nafikiri maneno yao yafahamika. Wasilatan, wameufanya huu ugaidi wa kivitendo na wa kimaneno kuwa ndio njia lifardhi alaqaidi, kwa ajili ya kulazimisha itikadi zao, wa irhabi almukhalifin, na kuwatishia wale wenye kutofautiana nao, irhabi almukhalifina lahum, na kuwatishia wale wenye kutofautiana nao, min almuslimina, katika Uislamu, kama ilivyo wazi kabisa hilo, kama lilivyo wazi kabisa hilo, fi muhasaratihim, katika kumzingira kwao, Alhafidh Ibn Hajar Ibn Jarir at-Tabari, Alhafidh Ibn Jarir at-Tabari almuarrikh, muarrikh, mwanazuni wa historia huyu, Walmufassiri almashhur, na mfasiri mashhur, hata dufina fi baiti, mpaka kazikwa katika nyumba yake. Hanabila toka zamani, njia yao walioitumia kulazimisha watu kufuata fikra zao ni ugaidi wa kifikra na ugaidi wa kimaneno. Huyu Alimam Ibn Jariri Tabari, mfasiri mkubwa huyu, katika watu ambao kwamba walipata madhila makubwa kutoka Hanabila. Walizuia nyumba yake, wakamfanyia hisara, wakamzingira mpaka akafa ndani, na wakazuia watu kwenda kumzika. Wakaenda wakachimba shimo katika nyumba yake, wakamtupia kama mzoga. Tena wasema hata kushika na mkono haifai, nafaa asukumiwe tu na mijiti. Namna hii ndivyo walivyomdhalilisha Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari. Waddaau alayhi ar-rafdha, wakamtuhumu kwamba huyu ni mshia, walilhad, wakamtuhumu kwamba ni mpagani. Wakana Ali ibn Isa yaqul, alikuwa Ali ibn Isa akisema, wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau suilu, lau hawa Hanabila wangeliulizwa ani rafdhi, kuhusiana na ushia walilhad na upagani, la maarafu, wasingeujua nini ushia wala nini upagani. Kama tunavyoona sasa hivi mazunde na mabaramaki mingi ya kisalafi na kiwahabi yanaopiga kelele, hey, ushia, huyu shia, huyu kadha, huyu kadha, hawafahamu nini ushia wala nini ilhad. Raji Maskawei, mrejee Maskawei fi kitabi, katika kitabu chake Tajarib al-Umam. Ikiwa kina Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari walisingiziwa kwamba ni mashia na wakaadhibiwa na wakapata madhila kwa ajili ya hilo, sisi na wewe ni kina nani? Sisi ni nani kwa Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari? Kwa hivyo haya si mageni, na wanapomtuhumu mtu kwamba huyu ni shia au ni kadha, wanamaanisha kumuua, kuanzia kumuua kisaikolojia na kumuua, kumtoa uhai kabisa. Kwa hivyo hizo huwa ni njia wanazotumia za kuwaua mahasimu wao kifikra. Kwa hivyo Ibn Jarir at-Tabari walianza na hilo, huyu ni mshia huyu. Kwa maana kwa mtizamo wa mtu akishasema huyu ni shia, maana yake ni halali damu yake ni halali, wahakadha. Wadhakara Ibn al-Athir, na ametaja al-Imam Ibn al-Athir fi tarikhihi, katika tarikhi yake, anna al-Hanabila, hakika mahanabila shahidu ala kathiri min an-nas bil fahisha, waliotolea ushahidi watu wengi kwamba wamefanya zina sana 323 ayyam al-Barbahari, wakati wa enzi uhai wa Barbahari, walikuwa wakiwasingizia watu mpaka zina, kwamba huyo amezina, waleta watu 10 20 kuja kutolea ushahidi Maulana. Wakanu yastainuna bilumyan, na walikuwa wakijisaidia kupitia vipofu, yani wakafanya vipofu kwamba ni msaada wao, fi dharbi almukhalifin, katika kuwapiga watu wenye kutofautiana nao, fi dharbi almukhalifina lahum fil masajid, katika kuwapiga watu wenye kutofautiana nao misikitini. Wadhakara Ibn al-Athir, na ametaja Imam Ibn al-Athir fi hawadith as-sana 567, katika matukio ya mwaka 567, annahum, ya kwamba wao sammu al-faqiha al-Buri ash-Shafi'i, walimtilia sumu huyo al-faqiha al-Buri ash-Shafi'i, mshafi'i, fa asabahu ishalun, akapatwa na tatizo la kuharisha sana, ila an mata, mpaka akafa maskini Mungu. Min halwa, kutokana na halua, a'tahu iyahu al-Hanabila, waliompa Hanabila, wakana yadhumuhum, na alikuwa akiwatukana Hanabila, yani alikuwa akiwaradi, wakamtilia sumu katika halua, akala maskini Mungu akapatwa na ugonjwa wa kuharisha mpaka akafa. Angalia hawa mawahabi walivyokuwa wachafu wa historia, wachafu wa kiitikadi. Mikono yao imeenea damu za Waislamu na ulama toka kitambo mpaka sasa. Wa hadhihi nafsu af'ali Muawiya, na kitendo hiki kama vitendo vya Muawiya mjomba wao. Fi dasi summi, katika kuwekea sumu, likhusumihi, mahasimu zake, fil asal, katika asali, aliwekea masahaba wingi sumu katika asali. Wa qawluhu huwa, na kusema kwake Muawiya au baadhi atba'ihi, au baadhi ya wafuasi wa Muawiya bin Abi Sufyan, wa hashiyatihi, na upambe wake, walikuwa yani wakiwatilia sahaba sumu Kisha akisema inna lillahi junudan min asal, mtu akifa asema hakika Mwenyezi Mungu ana majeshi ya asali. Wal qiyamatu maw'iduhum, na muda wao ni qiyama. Inna Allaha yumhilu wala yuhmil, Mwenyezi Mungu huwa anatoa muda, lakini kamwe hawezi kupuuza vitendo vya kidhulma, hawezi kuviacha bure hivi hivi vitendo vya dhulma. Yumhilu wala yuhmil, awapa muda madhalimu, lakini hawezi kuviacha vikapita bure vitendo vyao. Kadhalika vile vile mata al-Imam Abu Bakar ibn Furak, amekufa al-Imam Abu Bakar ibn Furak min a'immati ahli sunnah wal jamaa, masmuman, alikufa kwa sumu al-Karramia, sumu aliopewa na Karramia, na Karramia ni kundi katika Mujassima, wafuasi wa Ahmad bin Hanbal. Wakana bainahum wa baina Hanabila, na kulikuwa baina ya Karramia na Hanabila alaqatun kabira, kulikuwa kuna mafungano makubwa ama 546, mwaka 546 kulikuwa kuna mafungamano makubwa baina ya Karramia na Hanabila, kiasi ambacho kwamba ukitaja Karramia umetaja Hanabila, ukitaja Hanabila umetaja Karramia. Hadhihi alfaqara, kipande hiki nakaltuha, nimekinukulu min kitabi qira'atun fi kutubi alaqaid almadhhab alhanbali namudhajan. Rabi'u turuq allati, njia nne ambayo kwamba yasluku alwahabiyun, wanaoipita mawahabi, liqami alhiwar, kwa ajili ya kuzuia majadiliano, walmuaradhati alfikriya, na kupingwa kwa fikra, tahrifu kutubi turath. Allahu akbar! Na hii ni nukta muhimu sana sana ambayo kwamba mara nyingi napenda hasa shabab na ahlul ilmi waifahamu nukta hii. Ya laitani qaumi, ya laita qaumi ya'lamun. Tamani ndugu zangu waifahamu hii nukta. Hii ni pointi muhimu sana ambayo kwamba sasa hivi mawahabi ndio wanaitumia sana kuharibu. Tahrifu kutubi turath, kupotosha na kuchakachua vitabu vya turath, vitabu vya urithi wa kielimu wa ulamai wa kitambo. Watumia mbinu hii kwa ajili ya kuharibu itikadi za watu kupitia kupotosha na kuharif na kuchakachua vitabu vya ulama, kisha kueneza propaganda kwamba hizo ndizo itikadi za hao ulama na hayo ndiyo maneno ya hao ulama. I'lamu jayidan hadhihi almas'ala, yafahamu vizuri sana masala haya. Yasluku alwahabiyatu litahqiqi maaribihim, wanapita njia mawahabi katika kuhakikisha imetimia malengo yao na fikra zao, wa qam'i kulli man yuaridhum, na kumzuia kile mwenye kupingana nao, uyuhawiruhum, na anajadiliana nao, fi masaili dini allati, katika masala ya dini ambayo kwamba yukhalifuna fiha almuslimin, wanaokhalifu ndani ya masala hayo Waislamu, bitahrifi kutubi turath, kwa kupotosha na kuchakachua vitabu vya turath. Fayatalaabuna biibarati laimma, wachezea ibara za maimamu, au bil ahadithi almukhalifati liafkarihim, au kuchezea hadithi zenye kutofautiana na fikra zao. Fayasighunaha, wazichonga na wazitunga, bishaklin, kwa namna ambayo kwamba tuwafiqu afkarahum, kwa namna ambayo kwamba itawafikiana na fikra zao, wa mu'taqadatihim, na itikadi zao. Wayatbaunaha, na wazichapa hizo ibara za wanazuoni katika vitabu, muharrafatan, zikiwa zimepotoshwa zimechakachuliwa, baada an yatalaabu biha, baada ya kuchezea hivyo vitabu. Fayahtajuna ala khusumihim, watolea hoja dhidi ya mahasimu wao, bianna immata khusumihim, ya kwamba maimamu wa mahasimu wao, yuwafiquna, muwafikiana na wao, ala ma yuridun, juu yale wanayotaka hum wao, la ma yuriduhu khusum, sio wale wanataka mahasimu wao. Yani wachukua kitabu mathala cha Imam Ibn Jarir Tabari katika maimamu wetu Ahlus Sunnah wal Jamaa, wapotosha baadhi ya ibara, kisha waambie Ibn Jarir Tabari katika maimamu mnaokubali nyinyi, ndio angalia katika kitabu fulani amesema hivi. Kwa hivyo angalia imamu wenu awapinga nyinyi, awafikiana na sisi. Nafikiri ibara hizi tuziona sana.
Ikhwani, mbinu hii ni katika mbinu ambayo kwamba waitumia sana mawahabi. Ndio manake katika kitabu changu Al-Quhu al-Mukhadharab Sharhu Nadhmi Muthallath Qutrub nimeweka faslu nzima ambayo kwamba takriban na peji karibu 20 kueleza namadhij, mifano karibu vitabu 20 akhi, vote vimechezewa, tena ibara zile hasas, ibara zile nyeti kabisa katika masala ya kiitikadi zimechezewa katika vitabu vya ulama. Kwa hivyo katika faslu hiyo tumeeleza kitabu fulani, chapa fulani, ya kampuni fulani, ya mwaka fulani, mjaladi kadhaa au juzu kadhaa, ukurasa kadhaa, kipengele fulani, asili yake ni hivi, kimechezewa, kimefanywa hivi. Kitabu hiki tumeeleza katika kitabu hiki Al-Quhu al-Mukhadharab. Na munasaba wa kuweka hiyo faslu ni baada ya kwamba mawahabi walichapisha Nazmu Muthallath Qutrub ya Al-Allama Abdul Aziz Al-Maghribi, wakaondosha baadhi ya beti ambazo kwamba zinazohusiana na tawassul, waliziondosha. Waliondosha ubeti huu thumma qabul al-amali bil-Mustafa al-Muqarrabi salla alayhi dhul ula ma hatalat muznun ala rab'in fa adha mubqila min kulli naw'in tayyib. Beti tatu hizo waliziondosha kwa sababu gani? Ndani yake kuna thumma qabul al-amali bil-Mustafa al-Muqarrabi, wakaondosha. Rejea Muthallath Qutrub iliyochapishwa na Daru Ibn Hazm, ambapo kwamba hii ni kampuni ambayo kwamba inaongozwa na mawahabi ya kuchapisha vitabu. Daru Ibn Hazm, sio Ibn Hazm hii ya kwetu hapa, Daru Ibn Hazm ya Lebanoni taban. Wameondosha huu ubeti. Kwa hivyo katika kutanabaisha katika sharhi ndio tukaweka huo mlango, kwa sababu ni kitu muhimu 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 zaidi ya muhimu. Insha Allah taala, Allah subhanahu wa taala atufanyie pesi tuweze kuchapisha amma qarib, hivi karibuni, hata kiwe katika mikono ya Waislamu na waweze kuona namna mawahabi wanavyotumia mbinu kuharibu mambo. Wala adalla ala dhalika, wala hakuna lenye kujulisha juu ya hilo zaidi min tahrifihim, kuliko kuchakachua kwao na kupotosha kwao likitabi al-adhkar, kitabu al-adhkar lilimami an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, cha al-Imam an-Nawawi, haithu aqada al-Imam an-Nawawi faslan, al-Imam an-Nawawi ameweka faslu fi akhir bab al-hajj, katika mlango wa mwisho katika mlango wa hija, min kitabi, katika kitabu chake al-Adhkar. Dhakara fiha, ametaja ndani ya faslu hiyo istihbaba ziarati qabri sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametaja kupendekeza kulizuru kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haithu qala rahimahullahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu amrahamu, faslun, hii ni faslu fi ziyarati qabri Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kulizuru kabri la Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa adhkariha, na adhkari zake. I'lam, fahamu, annahu, ya kwamba yambaghi, inatakikana, likulli man hajja, inatakikana kwa kila aliyohiji, ayatawajjaha ila ziyarati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, aelekee kumzuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa kana dhalika tariqa, au sawa iwe hiyo njia ya Madina ndio ilikuwa njia yake, au lam yakun, au isiwe ni njia yake ya kwao. Fa inna ziyaratahu sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika kumzuru Mtume sallallahu alayhi wasallam min ahammi alqurbat, ni katika mambo muhimu zaidi ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa arbahi almasai, na matendo yenye faida zaidi, wa afdali talabati, na matakwa mazuri zaidi. Fa idha tawajjaha liziyara, akielekea kulizuru kaburi la Mtume, akthara min as-salati wassalam alayhi, akithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi tariqi, katika njia yake. Fa idha waqa basaruhu ala ashjari almadina, macho yake yatakapoyatizama miti ya Madina, wa hakadha, namna hii. Faharafahu alwahabia, wakapotosha haya maneno mawahabi, fi tabatihim, katika chapa yao walioichapa, wajaluhu hakadha, wakaifanya yako hivi, faslun fi ziyarati masjidi rasulillah, baada ya faslun fi ziyarati qabr rasulillah, faslun fi ziyarati masjid, qabri wakaondosha wakaweka masjid sallallahu alayhi wasallam. Ilam annahu yustahabbu man arada ziyarata masjidi rasulillah sallallahu alayhi wasallam an yukthira min as-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam fi tariqihi, fa idha waqa basaruhu ala ashjari madina ila akhir al-ibarat. Faqarin, pimanisha baina ma baina an-nassaini, yale yaliyoko baina ya maandiko mawili haya, al-awwal al-haqiqi, maandiko ya kwanza ambayo kwamba ndio ya uhalisia kweli, wa thani al-muharraf, na maandiko ya pili ambayo kwamba iliyochakachuliwa. Tuko vizuri sana. Wa hiya tab'atu Dari al-Huda fi Riyadh, at-tab'a athaniya, Chapa ya Darul Huda iliyochapishwa huko Riyadh, Saudia, chapa ya pili ya mwaka 1409 1988, bimuwafaqati al-idarati al-amma lishuuni al-masahif wa muraqabati al-matbu'at. Tena kwa kuwafikiwa chapa hiyo imechapwa kwa muwafaka kutoka kwa idara ya mambo ya kuchapisha msahafu na kupeleleza machapisho, biriasati idarati al-buhuth al-ilmiya wal-iftai wad-da'wa wal-irshad, tena ikiwa chini ya uongozi wa idara ya tafiti za kielimu na fatwa na dawa na miongozo, bitahqiqi Sheikh Abdul Qadir Al-Arnaut. Kwa hivyo si mambo labda waliofanya ni vidampa, la, yamefanywa na taasisi rasmi za Mawahabi, tena taasisi zilizoko chini ya dola la Mawahabi. Wa hunaka umurun kathira, na kuna mambo mingi qama bitahrifiha salafiyun, waliyopotosha na kuyachakachua Mawahabi, masalafi walwahabiyun na Mawahabi, yumkinu an najmaha, inawezekana tukayakusanya fi kitabin mustaqilin, katika kitabu chenye kujitegemea, nusamihi, tukakiita tahrif at-turathi wan-nusus inda salafiyin walwahabiyin. Hadha wallahu yaqulu al-haqa wa huwa yahdi as-sabil. Tuishie hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ama karib tuweze kukichapisha kitabu hicho Al-Quh al-Mukhadharab, hata tuweze kuona virozo na maajabu ya mawahabi katika kuchakachua na kupotosha vitabu vya ulama. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.